Pia nishukuru Madrasa Swirata, leo ni mwaka wa pili mfululizo wakinalika mimi kama kuwa mgeni rasmi. Hii ni heshima kubwa sana, lakini zaidi ya heshima hiyo imeonyesha kuwa mna mapenzi ya dhati juu yangu mimi kama nikiwa mwenzenu, ndugu yenu, wengine mwanenu, wengine kaka yenu, sote tukiwa pamoja katika kusherekea siku adhimu ya leo. Kwa kweli sina mengi ya kuzungumza, lakini nitapendelea tu nitoe kwanza na mie nasaha ndogo mno. Kuna wakati mmoja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikaa na maswahaba zake, akawaambia ni muhimu sana kila binadamu kila siku aweze kutoa sadaka kwa mujibu wa viungo alivyokuwa navyo. Haraka haraka mtu kusema viungo unaweza ukapiga pengine hesabu ya unaona kama 10, lakini wanasayansi wanasema tuna viungo zaidi ya 300 katika mwili wetu, na hivyo vyote mnatoa sadaka. Masahaba sasa wakawa na wasiwasi, tutakuwa tuna uwezo gani wa kutoa sadaka namna hii? Wakasema sadaka sio lazim kutoa mali, sadaka sio lazim kutoa mali, lakini sadaka unapoweza kumsaidia mwenziwe. Huna uwezo wa kutoa msaada, basi unamsaidia kwa jambo lolote. Pia huna uwezo nalo, basi japo kwa kutoa tabasamu na mwishowe japo kwa kumwombea dua. Jamani, ni muhimu sana kama kweli tunataka kuazimisha siku azimu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni katika sira yake moja kuu sana, alikuwa na sifa ya ukarimu, alikuwa na sifa ya kuwasaidia watu. Uislamu haukupatikana kwa mapanga, bali Uislamu ulipatikana kwa akhlaq, na akhlaq yenyewe ni kuwa na tarbiati njema, kuwa katika msaada, kuwa kitu kimoja. Leo sisi tumeungana kwa sababu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi udugu huu uendelee pale penye popote mtu mwenye msaada. Mimi kama kiongozi nipo kwa ajili yenu, lakini sio yote nitaweza kuyatekeleza. Lazima sisi sote tushikamane, tushirikiane kwa maslahi ya sote ili maendeleo yapatikane. Sitaki kumalizia, najua nilipata risala fupi na sitaki kuondokea kwa mikono mitupu pia. Nimeasikia risala nayo, inshallah nafikiri watu wa Swirata mtakuwa mashahidi. Toka tumeingia kama posho ya kila mwezi, sio kwa ajili ya madrasa ya Swirata tu, bali madrasa na misikiti yote ya Mpendae tunashirikiana na tunasaidia. Nafahamu posho iliyokuwepo sio kubwa, haikidhi, lakini siwezi nikasema na ufanya upendeleo kwa madrasa moja nikasema nazidisha nyingine nikaipunguzia. Wallahi nitakuwa sijafanya haki, na hapa si tuko katika sehemu ya haki, bali najua tuko mbioni katika namna gani ya kuweza kuipandisha ili watu wote na wao waweze kunufaika. Lakini nachukua changamoto ya jengo hususan katika sehemu ya masuala ya plasta, lakini halikadhalika katika swala la maji. Swala la maji ilikuwa ni ahadi kwangu, hakuna nyumba hata moja tunataka maji yasipatikane ndani ya majumba, sio nje ya nyumba zao. Kwa hivyo na hiyo naichukua changamoto na nitahakikisha inafanyiwa kazi halan haraka iwezekanavyo, kwa changamoto ya maji sio chuoni tu, bali katika mtaa mzima kutokuwa nayo. Jamani, na kuombeni sana tuendelee na furaha hii, tuendelee kumsherekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuondoke na mafundisho yake, lakini muhimu sana tunapomaliza kuendelea kushikamana, kukaa kwa pamoja kwa utulivu wetu, kwa mapenzi, kama jimbo letu linavyozungumzwa, jina lake ni Mpendae, watu wanaopenda kupendana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.